Mtazamaji, tukianza ni kuwa Julius Musyoki Wambua hatimaye atakuwa huru baada ya Jaji George Odunga kutangua hukumu ya maisha dhidi yake kuhusiana na kesi ambapo bintiye alidai kuwa alimbaka. Akibatilisha hukumu hiyo, Jaji Odunga aliagiza kesi hiyo isikilizwe upya na kwamba Wambua aachiliwe kwa dhamana ya shilingi 30,000 pesa taslim au bondi ya shilingi 200,000 na mdhamana mmoja wa kiasi sawia cha pesa hiyo. Caroline Kamau na taslifu kamili kuhusu uamuzi huo ambao umebadilisha maisha ya Wambua.
Julius Musyoki Wambua anajiandaa kuwa huru baada ya kutumika kifungo cha miaka 10 kwa kosa ambalo mahakama inasema hakutenda. Kwenye uamuzi wa kihistoria, Justice George Odunga alibatilisha kifungo cha maisha dhidi ya Wambua na kuagiza kesi yake ianze upya.
Article 56, in my view, provides a window of opportunity and places a future obligation upon this court to address historical or traditional injustices that may have been encountered or visited upon a particular segment of the people of Kenya under the guise of judicial pronouncements.
Akimpa afueni, Odunga akiagiza kesi hiyo isikizwe upya, mashtaka ya umma atahisi ipo haja kwa kesi hiyo kuanza upya. Binti ya Dorcas Mwende Wambua aliyetoa ushahidi dhidi yake alipokuwa na umri wa miaka 14 aliomba msamaha kwa kutoa madai ya uongo, lakini akasema anafurahia uamuzi huo wa kihistoria. Mwende alikuwa ametoa ushahidi dhidi ya babaye baada ya kuhimizwa kufanya hivyo na mamaye.
Hiyo miaka 10 imekuwa mingumu sana. Nimekuwa tu na hukumu mob kwa roho yangu. Sijakuwa na amani hata kidogo. Lakini just for today, nashukuru amani yangu nimeipata.
Wakili Victor Kamau kutoka tume ya kutetea haki za kibinadamu humu nchini alikuwa mwenye furaha tele, kwani mteja wake ambaye ametumika kifungo cha miaka 10 sasa yuko huru. Kwenye uamuzi wake, Judge Odunga amebatilisha uamuzi wa hakimu mkuu wa Kithimani na kumwachilia huru Julius Wambua. Musyoki ambaye amekuwa akitumika kifungo katika gereza ya Kamiti Maximum ameachiliwa huru kwa dhamana ya shilingi 30,000 pesa taslimu, akisubiri kusikizwa upya kwa kesi yake. Hii kulingana na familia yake ni hatua ya kihistoria ya kutendewa haki, huku macho sasa yakielekezwa kwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma. Kwa sasa Musyoki anafurahia kuwa huru na kuendelea na maisha ya kawaida baada ya kutumika kifungo kwa miaka 10. Caroline Kamau nikiripotia Darubini ya Channel 1.